Vile vile nitumie fursa hii kutoa wito kwa wakuu wa mikoa wengine ambao wako hapa. Namuona Rosemary, wengine hawapo, nitazungumza nao kesho. Nikizungumza na wazee wa Tanzania nitazungumza na wakuu wa mikoa pia kwamba wanatakiwa kuhakikisha wanakuwa karibu na wananchi ili kuzifahamu kero zao na kuzitafutia ufumbuzi kwa kushirikiana na watendaji wengine. Sasa nisikwambie mengi, CPA Makalla, wewe ni mwenyeji kwenye nafasi hii. Ndugu yangu Dr. Khatibu Kazungu, katibu tawala wa mkoa wa Dodoma, na wewe pia si mgeni sana kwenye hii, umeshashika nafasi mbalimbali. Lakini tu nikwambie kwamba Dodoma sio tu makao makuu ya nchi yetu, bali pia ni mkoa unaokua kwa kasi kubwa, kwa kasi kubwa sana. Mwaka 2012 sensa inaonyesha kuwa kasi ya ongezeko la watu ilikuwa asilimia 2.1 ndani ya Dodoma, lakini tunavyozungumza sasa hivi ni asilimia 3.9. Kwa hiyo watu wanakuja kwa wingi sana Dodoma, na hii ina maana kwamba kuna ongezeko kubwa la mahitaji ya maendeleo, lakini pia huduma za kijamii. Sasa hiyo ndio kazi yako pamoja na mkuu wa mkoa kwenda kuyasimamia hayo. Wakati serikali inaendelea na kazi kubwa ambayo tunaendelea kuifanya ya kujenga miundombinu ndani ya mkoa wa Dodoma, tuna miradi mikubwa ya kitaifa kama mradi wa maji kutoka Ziwa Victoria kuja kupitia Singida na Dodoma, lakini pia kuna ujenzi wa reli SGR ambayo imeshafika Dodoma, hatua ya kwanza inatoka Dodoma kuelekea Singida na mbele. Lakini tunajenga uwanja wa ndege wa kimataifa Msalato, vile vile barabara kubwa ya mzunguko nje ya jiji la Dodoma ili kupunguza traffic katikati ya jiji la Dodoma, na tuna ujenzi wa mji wa serikali na majengo kadhaa. Kila ukitupa macho Dodoma unaona majengo yanakuja ya sekta binafsi lakini pia ya serikali. Kwa hiyo miradi ni mingi ndani ya mji wa Dodoma. Tunaomba ukasimame vizuri kuisimamia na kuhakikisha aidha ni sekta binafsi au serikali, miradi inakwenda vyema.